Mwisho, kwa kuwa mmenipa nafasi niseme, nimeona nitafurahi zaidi na furaha yangu itafanana na furaha yenu, hapana shaka, tukimpa nafasi Dr. Mbarak wa Masri. Nakuombeni mnisame, mniwie radhi, nikubalie tumsikie kidogo Dr. Mbarak. Dr. Mbarak Mbarak, tafadhali uje useme mawili matatu na mimi unishukurie kaumu hii. Tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'd. Sallu ala man bil ghuyubi yuhaddithu wa bi rawhihi ar-ruhu al-muqaddas yanfuthu mahbubuna wa shafi'una idh nub'athu fi yawmi la yadri al-hamimu hamima. Sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallu ala man kallamathu dhira'u wa biriqihi kafat al-mi'ina as-sa'u wal-jid'u hanna lahu wa mal ajda'u bi araqqa minna anfusan wa fuhuma. Sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallu ala man qad shafa birriqi 'ayna ad-dariri wa ladghata as-siddiqi وأعاد طعم الماء مثل رحيق إذ مج فيه العنبر المختوم. صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها إلى يوم الدين. أحبابي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye kipenzi chetu aliyejaa katika nyoyo zetu na ndiye kiigizo chetu ambacho kwamba tutakikana tukiige. Maneno mazuri aliyozungumza Sayyidi wa Habibi Alhabib Saleh Lahdal, namna watakavyosema ni ndugu zetu, ni Waislamu wenzetu, madamu wametamka kalimatu tauhid. La msingi na muhimu upande wetu ni sisi tuhakikishe kuwa tumesoma na tuyafahamu tunayoyatenda kwa dalili ya kitabu na sunna. Wao waseme, aseme mtume kama mimi, sawa, yeye ona hivyo ni sawa. Sisi twaona vile alivyotufundisha kipenzi chetu Mtume sallallahu alayhi wasallama, ana lastu kahayatikum, katika Bukhari, mimi si kama nyinyi. Yeye ona kama yeye sawa, yaone hivyo. Sisi tumfuata nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio nasibu yetu, nasibu yetu aliyotupa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ana lastu kahayatikum, mimi si kama nyinyi. Pengine mtu atasema lakini Mwenyezi Mungu asema kul innama ana basharun mithlukum. Naam, ni aya ipo, lakini khitabu iliyoko katika aya si khitabu yetu sisi ummat Muhammad, ni khitabu iliyoelekezwa kwa umma Wa Sayyiduna al-Masih Isa ibn Maryam. Kwa nini? Kwa sababu wale ndio walioitakidi uluhia, uungu wa Sayyiduna Isa, wakasema ni Mungu na wakasema ni mtoto wa Mungu. Khitabu ile imekuja kwao, na ndio maana Mwenyezi Mungu asema kul innama ana basharun mithlukum. Innama, wana lugha wanafahamu hii ni hasr, na hasr kuna sampuli mbili, kuna hasr iqlab au hasr qalb, na kuna hasr ifrad. Hasr ya kugeuza na ya kupwekesha. Tukichukua ya kwanza, hasr ya qalb, ya kugeuza, yani ikiwa ummati Sayyidina Isa wameitakidi kwake kuwa yeye ni Mungu, basi geuza, yeye ni mwanadamu. Kul innama ana basharun mithlukum. Ikiwa wanaitakidi kuwa ni watatu, basi fanya hasr ya ifrad, ni mmoja peke yake, la sharika lahu. Kwa hivyo khitabu hapa haikuwa yetu sisi ummat Muhammad, ilikuwa ni ya umma wa Sayyiduna Isa alayhi salam. Hata tukasema ni khitabu yetu. Tayib, katika lugha ya Kiarabu kukitumika mithl ina maana ni usawa wa kila kitu. Al-ittihadu fi al-wasfi la yani al-ittihada fi nisabihi wa aqdarihi. Wanawazuoni wasema sifa zikipambana zikiwa ni sawa hazimaanishi ziko sawa pia katika mipaka yake. Ukisema Muhammad ni mkarimu na Said ni mkarimu, haina maana ukarimu wao uko sawa. Mmoja anaweza kukuchinjia kuku, mwingine akakuchinjia mbuzi. Ni wakarimu wote wawili, lakini hawako sawa. Sasa haina maana kuwa kul innama ana basharun mithlukum, ni kama nyinyi vile vile mlivyo. La, basi tutakuwa na sisi kama mahayawani wengine. Wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum, ni umam kama nyinyi. Na maana sisi tuko sawa na kurabu, tuko sawa kabisa na hawa wanyama wengine.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Rahimahumullah, hatuko sawa na wao. Kwa hivyo mithli katika aya hatuwezi kuifasiri ni vile vile, hatuko sawa na mtume, hayuko sawa na mitume wengine, atakuwa sawa na sisi. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Mwenyezi Mungu tayari amemfadhilisha huyo, hayuko sawa na mitume wengine, atakuwa sawa na sisi. Wacha kusema yuko sawa na wewe, lau utasema ni mbora kushinda wewe, basi pia utakuwa umemkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala nabiyina Muhammad.
Lau utasema Mtume ni mbora kushinda mimi, utakuwa umemkosea adabu Mtume. Kwa nini? Shairi yasema, alam tara anna saifa yanqusu qadruhu idha qila inna saifa amta min al-asa. Hamuoni jamani, kwa upanga daraja yake hushuka pale unaposema upanga wakata kushinda fimbo. Ni kweli ama si kweli? Upanga wakata kushinda fimbo, lakini utaufananisha upanga na fimbo katika kukata, sio utukana upanga. Sasa ikiwa kusema mtume ni bora kushinda mimi ni makosa, itakuwa sawa kusema mtume ni sawa na mimi? Kwa ulimwengu wa kisasa ni kama tokea kijana aseme Messi ajua kucheza mpira kushinda mimi. Umemtukana Messi. Na Messi na wapi na wapi katika mpira. Kwa hivyo tuwe makini, iweza kutupelekea pabaya. Ni kama sisi yuwala yuwanywa aenda sokoni. Hii inaitwa darbul amthal, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehadharisha katika Al-Qur'an Al-Karim, waqalu ma li hadha ar-rasuli ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Walisema hayo umma waliotangulia, natija ilipatikana nini? Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, undhur kaifa darabu laka al-amthal, angalia ewe Mtume namna gani wamekupigia mifano hao. Tayib, baada ya kupiga mifano hiyo natija iliyopatikana nini? Fadhallu, wakapotea.
Natija itakayopatikana, fadhallu fala yastati'una sabila. Kwa hivyo huko kufika huko ni kupotea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitufikishe. Mtume sallallahu alayhi wasallama hana mfano. Mtume sallallahu alayhi wasallama ni bashar la kalbashar, mwanadamu na lakini si kama wanadamu wengine. Hakuwa sawa na dhahabu wenzake mitume, atakuwa sawa na sisi vyuma vyenye kutu tena? Haiwezekani. Kwa hivyo tuwache waseme watakalo, la msingi ni sisi tumtambue yeye ni nani, Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufuate akhlaq zake kama tulivyoambiwa, tufuate tabia zake, tushikamane na sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuhakikishe yeye ndio amejaa katika nyoyo zetu. Hizi nyoyo zetu ni vyombo vilivyo ghali na hawekwi katika sehemu iliyo ghali isipokuwa aliye ghali. Leo vijana wetu waweka maekta, wachezaji mipira katika nyoyo zao. Mtoto katika user yake ya Facebook ajiita Muhammad Ronaldo, sijui Said Messi. Kwa nini? Kwa sababu amempenda yule mchezaji. Lakini atakapokuwa na hubullahi wa hubu rasulillahi katika moyo, akawa amejaa, amemweka yule aliye ghali katika sehemu ya ghali, basi mambo mengine yote yatakuwa ni yenye kuwa sawa. Si kuwa ni mwenye kuzungumza baada ya waliotangulia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam,
Utaweza kusoma sijui, sielewi. Sijui utaweza kusoma sijui, kwanza tukupe muda kidogo.